Nizidi kukutaarifu. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ametetea hazina ya kitaifa ya miundombinu akisema ni nguzo muhimu ya kuharakisha maendeleo ya Kenya kupitia uwekezaji endelevu katika barabara na miundo msingi mingine ya umma. Akizungumza katika ibada eneo la Soliat, jimbo la Soin Sigowet, kaunti ya Kericho, Kindiki alisema hazina hiyo itatoa rasilimali zinazohitajika kuendeleza miundo msingi ya nchi, akisema Kenya lazima iwekeze katika barabara na miradi ya kitaifa ili kulingana na uchumi wa nchi zilizoendelea. Naibu Rais pia aliwakosoa viongozi wa upinzani kwa kupinga miradi ya serikali bila kutoa njia mbadala ya maendeleo nchini.
Mimi nimeona wenzetu wengine wanasiasa ambao wako na mafikira duni wakipinga National Infrastructure Fund. National Infrastructure Fund ni ile hazina sasa rais ametafuta ya kutusaidia kujenga barabara mpya, kujenga reli mpya, kujenga viwanja vya ndege vya kimataifa, kuongeza stima na kuleta maji ya kunyunyizia mashamba ama maji ya irrigation katika kaunti zote, kwa kujenga dams ambazo tumeizungumzia. Dams tumezungumzia miaka 50 hazijengwi, lakini sasa tumepata mbinu ya kujenga barabara zote ambazo tunataka kujenga.